Swadakta mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya Shajara. Kama nilivyokuarifu hapo awali, nitakuwa na mzee wangu anayefahamika kama Simon, lakini sitaki kusema mengi, nataka aweze kujitambulisha kwa watazamaji siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, Simon, kwa mtazamaji ambaye hakufahamu, mwelezee Simon ni nani na anatokea wapi, tukiangalia ile kamera.
Simon mzaliwa anaitwa Simon Wainaina, mzaliwa wa Kiambu, Lari.
Lari.
Yeah.
Uongeze sauti vizuri.
Ni mzaliwa wa Kiambu nini Lari Division.
Okay.
Yeah.
Umezaliwa peke yako ama una mandugu?
Niko na mandugu na madada, niko na dada watatu na ndugu wawili.
Okay.
Kwa hivyo sisi wote kwa familia tuko sita.
Naam, kwa hivyo Simon, tuelezee safari yako ya maisha mpaka mahali umefika kwa hivi leo. Ukasema leo naja Runinga Citizen kuelezea historia yangu. Maisha yako, safari ya maisha yako ilianza wapi?
Lulu, nitaifupisha kidogo juu ya muda.
Tuko na muda wa kutosha, tuko na muda wa lisaa moja.
Naweza nipa kama masaa mawili, lakini wacha ni saa moja.
Saa moja.
Mimi kuzaliwa, tumezaliwa tukiwa watoto sita na mimi ndio mtoto wa tatu.
Naam.
Sasa wakati mzazi wangu aliwachana na babangu.
Naam.
Kuachana na babangu, mama ndio akawa ndio wa kutusumbukia, alitupeleka kwa nyanya zetu. Sasa nyanya pale, unajua tulikuwa tunaangaliwa na my uncles. Sasa uncles wakisikia naye mama ameenda kututafutia, anatuachia nyanya. Sasa niko akifikiria tu kunyorosa mkono, ananyorosa na wewe na viboko. Sasa mimi nikawa kama naonekana mtu mkorofi, maanake sikukuwa nataka hiyo. Tulisoma, sikukuwa, afadhali nilale nje.
Ulikuwa ukubali kuchapwa?
Afadhali ningelala nje kuliko nichapwe. Niliendelea hivyo na maisha mpaka nikafika class 8. Nikafanya mtihani, kufanya mtihani nikaona hii mambo tulikuwa tumefuatana, mimi ndugu yangu ule mkubwa, kuna dada mkubwa, kuna ndugu yangu alikuwa amefuata, kuna dada alikuwa, tulikuwa tumefuatana hivi kama. Nikaona hapana, hapa siwezi, sitaweza kusoma nimalize. Hapana. Afadhali mimi niwachia wengine juu walikuwa wamepita na pointi mzuri, mimi nikawacha masomo. Ndio nikaanza kuanza biashara kuuza uza kwa gari la moshi, mboga nini.
Ukiwa darasa la ngapi?
Sasa nimemaliza darasa la 8.
Okay. Ukasema usiendelee na
Kukakaa ndio nikakuja nikaajiriwa na Kenya Railways. Nikapewa vibarua huko. Kukakaa kidogo Kenya Railways nayo ikafunga kazi.
Uliajiriwa kama nani? Maanake hujaenda shule sekondari.
Kama sikukuwa nimeenda secondary, lakini ni ule maintenance ile wa kumaintain reli.
Aha.
Ndio hapo tukafutwa sisi wote. Ndio hapo nikiwa maisha nilioa bibi.
Ukiwa na miaka mingapi sasa?
Nilikuwa na miaka karibu 20 hivi.
20.
Nikaoa bibi nilikuwa na 22. Lakini bibi tukapata naye watoto wanne.
Ukioa bibi ulimuoa akiwa wapi?
Nilikuwa kwa railway.
Okay.
Lakini kwa bahati mzuri, kwa bahati mbaya alishikwa na ile asthma. Na tulikuwa tumekosana na yeye, nikaambiwa nimtafutie pahali aende pahali pako joto kutoka Kijabe Hospital. Nikaamua sasa huyu nimtafutie mahali pako joto, nikatafuta mahali
Sema nitakurudisha nyuma kidogo. Hapo huo wakati mmeshazama bado?
alikuwa amezaa watoto watatu.
Nataka kujua maisha yenu yalikuwaje kabla mpate watoto.
Yalikuwa mzuri. Yalikuwa mzuri hata nikukosana vile ile tu ya kawaida.
Ya kawaida.
Sasa alikuja yeye na naye
Akaaga.
akaaga dunia.
Baada ya kupata asma.
Baada ya kupata asma. Lakini wakati nilipoenda kudai watoto, baba yake mzazi aliniambia mimi siwezi kubeba hao watoto. Ilibidi niwachie wale watoto.
Lakini baadaye watoto walikuja kunifuata wakiwa wazima.
Wakiwa wakubwa.
Walikuja Sasa sijakaa vile. Haya, nikaona niwe bibi mwingine wa pili. Manake unajua bado mimi nahitaji familia. Ndio sababu nikaoa bibi. Maisha ikawa mazuri.
Kabisa, mlikuwa mmependana.
Tulikuwa tunapendana. Kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Na watoto wako wale ambao ulizaa na bibi?
Wale nilikatazwa.
Oh.
Lakini nawaangalia mara nikienda kuangalia wala mimi ni mbaya. Unajua vile wazazi wanaharibia mtu. Sikujua nia yake, lakini baadaye tulikuja tukasikizana wakati baadaye.
Okay.
Sikujua itakuwaje. Tukaendelea, nikapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Na huyo bibi wa pili?
Wa pili. Na nikapata wa tano.
Mkiwa wapi? Nairobi au?
Tukiwa huko tu Lari.
Lari.
Kupata mtoto, wakati tulipata huo mtoto, kuna siku moja nilikuwa nafanya kazi ya stima hii.
Stima
ya kuweka vikingi, si ya hii ya nyumba, hii ya kuweka vikingi. Haya, bibi alipata mtoto, lakini nikiwa hapo katikati hivi nikienda kufanya kazi, nikutana na simu. Kwa barabara, kama kasimu kama kakamulika mwizi tu.
Ilikuwa imeangushwa.
Kameanguka akana betri. Nikakaokota. Kukaokota kalikuwa na laini ngapi? Mbili. Nikaweka betri zangu nikapiga ya mwenye alipiga saa hiyo hiyo. Nikamwambia nimeokota hii simu pahali, hii simu sijui mwenyewe. Mimi hata sikukaa na simu naye mwingine akaiba. Kuiba nilikuja nikashikwa juu nilikuwa nimeshaitumia mimi. Na kesi nikawacha ikuwa kotini. Naye kuna mtu wa Msamaria mwema alinitoa kulingana na vile nilikuwa namfanyia kazi hii ya stima.
Unasema kwamba ulifungwa kwa ajili ya kuwa na
Si kufungwa, nilienda remand.
Ehe, kwa muda gani?
Nilikaa tu wiki tatu.
Wiki tatu.
Wiki tatu ule jamaa akanikujia. Maanake hata wakati na nililokota hiyo kitu nilimuonyesha. Kwa hivyo alijua kweli si kuiba nilikuwa nimefanya nini. Ilikuwa ni ukweli. Alitolea bodi. Sasa baada ya kukaa kidogo, bibi alipata mtoto wa tano. Sasa mtoto wa tano alipata tukua na yeye kwa nyumba. Mimi sikuita hata mwanamke akuje kunisaidia.
Ulimzalisha mwenyewe?
Mimi nilimzalisha mimi mwenyewe, nikamtengeneza, na kesho yake asubuhi nikaenda kazi ile yenye naendaga. Nikamwachia kila kitu, nimemtengeneza mpaka chai. Ila tu
Ulijuaje kuzalisha mama?
Kuna vile mtu unaweza pitia shida uone zingine ustahili kuwa unaitana. Sio ati wivu ama nini. Lakini wakati nilipofika kazini kitu saa 12 nilipigia mwanamke jirani hapo, akakuja akamsaidia. Akakuja akamtengeneza mtoto, akaangalia mtoto kama ako, nikampigia akaniambia mtoto ako sawa. Sisi tuliendelea hivyo Lulu. Maisha yalikuwa yenye ungeamini. Baada ya mtoto kufika miezi miwili sasa, Huyo mdogo sasa, ndio ukaona ndio mimi nikapata accident.
Huyo mdogo sasa.
Sasa nilikuwa nimepeleka viki, tulikuwa tumeambiwa tupeleke vikigi mahali fulani kwa shule inaitwa Mununga. Tutabadilisha
Mzee.
hizo mzee, hizi za bao, tuweke hizi za concrete. Sijui kama umeelewa hiyo.
Nimeelewa.
Umezielewa?
Wanatoa za mbao siku hizi.
Wanatoa za bao wanaweka za concrete.
Na simiti.
Mimi nikiwa pale, ile haiwezi chukuliwa na mkono, inachukuliwa na haya kale
Kama ka crane.
Ka crane hivi. Ikachukuliwa. Kuchukuliwa, Acha nirudi nyuma kidogo. Kabla niende kazi hiyo asubuhi, nilikuwa nina kazi ingine nilikuwa nimeitoa Mombasa. Na hiyo kazi nilikuwa naona itakuja kuna ikinibakishia pesa kidogo, itanibakishia kitu kama 300,000. Juu ni mimi nilikuwa na niende nisimamie, na nikifanya vizuri ilikuwa nibakishie, niifanye kulingana na venye nitaona, itanibakishia kitu about 300,000. Sasa niliamua sasa kwanza niende hii ndio niongeze, hata nikiwacha bibi nimwache na kitu ambaye kitu ya kukula.
Hapo sawa.
Na ako na sawa, na nilikuwa na 150 kwa nyumba. Kuna kitu nilikuwa nataka kununua ili tuweze kujiendesha kimaisha. Nilikuwa na 100 tununue kagari, kulikuwa na kagari nilikuwa nataka kabeba kama tumatatu hivi. Maisha ikawa ndipo kuwa natoka asubuhi.
So hiyo ya Mombasa hukuenda tena?
Ngoja nikuonyesha hapa. Ndipo toka asubuhi hiyo simu yenye nilikuwa napigiwa, nilipigiwa kitu jioni hivi, kitu saa 4. Nikaambiwa kuna pahali fulani mtaenda mchukue vikiki, na huyo mtu sijaimfanyia kazi tena. Nilikuwa nishamfanyia kazi tu mara moja. Ni ile unaona watu wanapewa kibarua na kupatia. Haya. Mimi nikateremka kwa barabara, nikafika kwa barabara. Kufika kwa barabara nikarudi kwa nyumba. Bibi akaniuliza, kwani wewe hutaki kwenda kazi ama ni nini? Kamwambia hapana, sijui leo iko nini. Nikaenda kwa barabara ndio nichukue matatu, ndio nikute ile lori pale ninaambiwa nichukue. Tena nikarudi kwa nyumba. Bibi akaniambia, ni nini bana wewe?
Roho ilikuwa haitaki.
Roho ilikuwa haitaki hata kidogo. Haya, ndio ya mara mwisho nikaamua kwenda. Tuliposhikana na wale jamaa tukakutana na watu hata sikuwa najua, tukasalimiana. Nikamwambia basi twende kazi, mimi ndio ndaenda kuonyesha pale kazi iko. Nikawapeleka kwenda kazi pale, tunaona. Tukua mahali, kuna mahali barabara inakuwaga hivi ni pana, lakini kumekuwa na ka daraja. Upande ni mto na upande ni mto, lakini kadaraja ni kebaba. Kumbe majamaa wawili mimi nimekaa hapa katikati yao, ni wavutaji wa bagi. Na mimi sio mvutaji wa bagi, dereva na huyu mtu mwingine wake wa mkono.
Conductor.
Na mimi si mtu wa bagi. Sasa wanavutania na tumefika pale kadaraja, tubakisha kidogo kuanguka. Nikaambia sawa, lakini mambo ya bagi mwende mvute, lakini msivutie karibu na mimi. Ni mimi sisikizani na hiyo bagi. Na sisi tukaendelea na safari, tukaenda tukakula, sasa tukaenda pale tunafanyia kazi. Tukaenda lori ikachukua vikigi ikiwekeleaga. Ilikuwa hizo vikigi tubadilishe kesho yake, stima zipoeshwe
Ndio mubadilishe.
ndio tubadilishe kesho. Tulichukua kikigi ya kwanza tukainua. Ndio sasa tuweke kikigi vile itafika pale kwa shimo vizuri, tukasema acha tuipindue vizuri. Lori ikainua. Kumbe lori iliinua ikaguza ile high stima hii ya high voltage ya 33. Naye hiyo kikigi iko na chuma. Lulu iliingilia hapa stima. Ikakuja ikachoma. Iliingilia hapa. Ikakuja ikachoma pande hii yote. Ikaruka huku, ikaingia, inatokea kwa miguu, ikatokea kwa miguu yote mbili.
Moto.
Moto. Ilinitupa pahali ilikuwa mahali pana nyasi imekauka.
Ikawaka moto.
Ikawaka moto. Bahati vizuri kuna mama alikuwa anafuja kuni hapo. Ndio walikuja wakanichukua wakanipeleka mahali nini. Sikukuwa najisikia lolote. Mimi nikaendelea na nikawekwa pale, nitafutia gari ya kunipeleka. Ule jamaa mwingine tulikuwa naye, naye alichukuliwa akainuliwa juu, hii ni lori, hii ni kichwa, akawekwa hapa katikati. Sasa kumtoa hapa katikati ndio ilikuwa shida. Mimi nilikuwa mwepesi, yeye alikuwa mtu mnono.
Sasa hawa mama mpaka walipiga nduru ndio huyu jamaa kuja kutolewa hapa. Mimi nilichukuliwa na mama wawili. Lakini huyu jamaa kutolewa alitoa wanaume na ni mahali hakukuwa na wanaume, ni mahali wanaume wanatokaga kazi za nje. Sasa wale walikuwa nyumbani ndio wa mama.
Ni wa mama.
Ilibidi akuja achukuliwa. Sasa mimi nipelekwa hospitali, na wakati huo nayo hospitali zilikuwa zimegoma. Kabidi nipelekwe hospitali ilikuwa inaitwa Polyclinic.
Unaitwa?
Polyclinic. Nikalazwa huko na tukalazwa na yeye. Nilikuwa nimechomeka.
Na dereva?
Dereva hakuguswa, dereva aliokolewa. Unaona hiyo haya hapo inakuwa na kakaba. So haya hapo ikishika haka kakaba, stima haiwezi kupitia kwa haka kakaba hivi. Haiwezi kupitia. Sasa wenye tulikuwa tunaumia ni wenye
Okay.
tulikuwa tumenini. Tuliendelea hivyo, mimi nikapelekwa. Kesho yake nikaonekana mimi siwezi kukaa huko. Nikapelekwa Kenyatta.
Ulikuwa umeumia vibaya sana.
Nikiwa nimeumia vibaya sana, baya sana. Hapo nikapelekwa Kenyatta. Nikafika Kenyatta nikalazwa miezi 3 ICU.
Na familia wakati huo umeumia,
Nimemwacha mtoto ni wa mwezi 2.
na akapewa habari kwamba umeumia.
Ameambiwa mpaka amekuja kuniangalia mpaka ile hospitali. Sasa hapo nikaa Kenyatta miezi ICU, nikaa miezi 3 kwa Barnes ICU ward nilikaa miezi 3.
ICU.
Kampuni yenye nilikuwa nafanyia kazi, najua huko kwa hospitali, sikujua walienda wapi. Walikuwa wamepewa kazi na Kenya Power, Kenya Power akawanyima kazi. Ati juu wamefanya accident.
Accident.
Mimi kampuni wakaniwachilia hivi. Kapoti nilikuwa nimenunua pahali, nikasema kauzwe ndio niweze kutolewa hospitali. Ikakaa hivyo. Na mimi nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani Lulu,
So uliuza plot?
ili niletewa makaratasi ya kuuza nikiwa kwa hospitali. Nilikuwa na kagari nilikuwa nako. Nikakauza kwanza hasara. Kagari kawa 100,000, 180, nilikauza 50,000 ndio niweze kutoka hospitali. Lulu, kwa hii kukanyaga kwa hii mguu hii yenye siku kukanyaga ilikuwa imefura hapa hapa hapa, palikuwa pamefura hivi. Sikuweza kutembea
Ukiwa hospitali.
hata nikiwa nikienda nyumbani. Kenyatta walikataa kunikata. Nimesafiri, nikapewa ruhusa niende nyumbani, lakini sikupona, nimepona. Kwenda nyumbani, kwenda kutibiwa ile hospitali
Kidogo nitakurudisha nyuma. Umesema kwamba umekaa miezi 6 Kenyatta.
ya
Wakakutoa kabla hujapoa kabisa.
sijapona, area hawajanikata ile mguu. Juu ilikuwa imefura, ni kama kifibo ndio unatembea nacho kwa mguu. Nikakaa pale nyumbani, nilikuwa 23, nikakaa 23, 24, 25 nikaenda kwa ile hospitali iko karibu na kwetu. Kwenda pale hajaiona kidonda kama ile. Akaniambia nawe mpaka ulale. Nikaoga miezi ingine ngapi?
2.
2.
Kwa hiyo hospitali nyingine.
Kwa ile hospitali ingine. Kwa hiyo nyumbani nikaa miezi ngapi? 3 peke yake. Nikaa siku 3.
2.
Ni siku 2. Ilikuwa ni Friday, niliingia Friday na Saturday, Sunday. Monday si nikaenda hospitali nikalala, nikalazwa tena.
Ukaambiwa hali si nzuri.
Kaambiwa hali yako sio nzuri na huwezi kukaa huku, unajua kwanza upande ya Limuru mahali baridi, wacha baridi kwanza, hata hizi puda ulete tetanus sana.
Na baridi.
Nikaambiwa huwezi kukaa na hiyo kidonda kwa nyumbani. Ikabidi sasa nilazwe tena kwa hospitali. Wakati huo siku nilikuwa nimeshakata hii kadi ya NHIF.
Unasema.
Nikaendelea na tuna maisha, nakuwa naenda dressing. Mimi nilikuwa nimetoka hospitali January 23, Nikakuja nikakaa miezi 2 tena hospitali. Kufikia mwezi wa 7 bibi akazaa.
Akazaa tena. Mtoto wa sita. Mtoto wa sita.
Wa sita, mtoto wa sita. Mtoto nilikuwa najua sio wangu mimi, lakini juu ya vile ile nini, ile ugonjwa nilikuwa naye, ilivumilia nivumilie.
Ulijua wakati gani kwamba mke wako ana ujauzito?
Nilijua baada ya miezi, naona nimekaa mwezi wa pili na watatu, mwezi wa 5 ndio nakuja kumuona. Hata si ujauzito wake hukukuwa unaonekana, ni ile ya kujificha huko kwa bafu. Ilikuwa hivyo.
So ni wakati gani ulijua kwamba huyu ni mjamzito?
Nilijua kama tuseme kitu mwezi wa 5 hivi ndio nilijua.
Akiwa na mimba ya miezi 5.
Yeah. Na mimi nimekaa nyumbani miezi 2 peke yake. Nilivumilia nikalea ule mtoto.
Nani alikuambia kwamba mke wako ni mjamzito?
Yeye mwenyewe
Ilikuwaje hiyo conversation? Nataka kujua.
aliniambia, mimi naona ulikuja nyumbani, ulikuja na mioto sana. Sasa ulinibadilika. Lakini pale nilipokuja siku ya kwanza, ile siku ya kwanza unajua nilikuwa nimetoka, niko na hamaki ya kimwili. Aliniambia kitu yangu imekaa kama ya konokono. Yeah. Sasa hapa ndio anakuja kuniambia ako na mimba. Haya, niliendelea.
Yeye bado ana insist mimba ni yake.
Ana insist, lakini mimi nitavumilia juu ya ile ugonjwa niko naye. Na tena mimi ni mtu ninapenda watoto sana. Unaona wale wa kwanza wana nini? Naona hapa nikifukuza hawa watoto na wale wengine babu yao alikataa nao, mimi naendelea kuzeeka, dakika mwisho nitabaki peke yangu. Kwa hivyo ile kitu nilikuwa na hakika naye watoto mimi nawapenda. Ilifika mahali nikaendelea kugonjeka kabisa, mguu inaoshwa, kamaliza mwaka wa kwanza, kila dressing daily, na unasuguliwa inakaa kama ulimi hivi. Daily, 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 uchungu.
Chungu.
Sasa kichwa mpaka hizi nywele za kutoka zimetoka, hizi za hote zimetoka juu ya ile kusuguliwa nilikuwa nasuguliwa. Daily, daily uchungu. Nikitoka kabla nifike nyumbani ile kunuka na nuka, nilikuwa nanuka vizuri, vibaya sana. Ule mke wangu hakuwa ananikaribia. Ikafika mpaka mahali amefika mpaka kuonana naye hakuna. Nalala na rongi, mara nimechoka juu yeye ndio natafuta. Nilipitia machungu sana, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Na mtoto akazaliwa.
Na mtoto amezaliwa, mimi ndio nawachia pale aende kibarua, na mwenye amezaa na yeye ndio tu, sijamshika lakini bado, lakini nilikuwa naambiwa na marafiki zangu ni huyu, sikukuwa naamini. Juu sijakubali ule ni mtu ambaye tuko familia moja pia.
Na wewe sasa ndo ukabakishwa na kazi za nyumbani.
Nabakisho hata naona ati bibi amechoka mpaka nafulia mpaka watoto nguo.
Wewe.
Mimi mwenyewe naleta karai pale na weka maji pale, mimi nafulia watoto kabla bibi atoke kutafuta kibarua atafutie watoto chakula, na mimi atakuta nimemwosha nini asichoke. Kumbe anachoka laudi mbili, anachoka huku na mimi hanitaki hata kidogo. Nimeteseka miaka 4. Mwaka 5 ndio nikakuja nikakatwa mguu. Mguu nilipokatwa,
Mbona ulienda ukakatwa mguu? Ilikuwaje?
mguu ulianza kuoza kutoka na chini. Ni nyama inatoka na chini, yani mashimo inatoka na ukigiza kidole. Kwanza kuna msichana huyu wangu wa pili sasa. Alikuwa anakuja niosha, ananiambia baba acha nione, alikuwa class 2. Acha class 2.
Class?
Anaenda kuniosha, nyama zina
Maika.
mifupa inamwagika. Nikaamua acha mguu Ikatwe sasa. Hata kama naipenda acha ikatwe. Nilikatwa.
Mtoto wa class 2 akikuangalia mama alikuwa anafanya nini?
Anasikia tutasema tutaita nini? Anasikia hawezi kugusa ile kitu. Hata nikifuguka hawezi nifuga, labda nifugo na ule msichana wangu sasa. Hangegusa. Tuliendelea hivi.
Ukaenda ukapelekwa Kenyatta sasa tena.
Nilipelekwa, nilitafuta hospitali ile inaweza kata haraka sana, manake za serikali walinionyesha ni tarehe ni mwezi wa 4 watanikata tarehe mwezi wa 3 watanikata mwezi wa 8. Nikae na uchungu ule mpaka mwezi wa 8.
Mpaka mwezi wa 8.
Nikaona hapana, wacha nipeleke hospitali ile nitakatwa na haraka. Ndio nikaenda nikapeleka North Kinangop na sikumaliza siku 3 nikakatwa. Baada ya kukatwa, Lulu, nilikuwa mtu, nilibadilika. Nikawa mtu mzuri, mwili ikaanza kuwa inanenepa na nikawa niko na afya.
Afya.
Lakini ile madharau ya ile kwa nyumba iko. Kwa hivyo singeweza kunini singeweza kuepukana na hata na kukonda. Juu sasa hata sina mguu.
Nikurudishe Simon, ukikatwa mguu ukiwa hospitali ukaa muda gani?
Ile ndio nikatwa mguu.
Kupona hospitali?
Kupona hata ilipona na siku 5. Ni vile NHIF ilikuwa mpaka itoe message itumie wale, ilikaa siku 21
21 days hospitali.
Hospitali.
Walikuja kukuangalia?
Bibi alikuwa anakuja kuniangalia, lakini wanakuja kuniangalia na ule nilikuwa nadhani ni kazi yangu, kumbe ni bwanake. Hata Kenyatta ndivyo walikuwa wanakuja.
So unajua kazi yako nakupenda sana.
Sasa wewe si utaona mtu anakupenda. Tuliendelea hivi na nikaendelea kukaa.
Karudi nyumbani.
Karudi nyumbani, sasa ningojee mguu, nimepewa miezi 6 kwanza ya kupona, nianze kufanya harambee ninunue mguu.
Ulirudi vipi kwanza?
Kurudi kutoka
Kinangop.
Kinangop. Mimi nilimwambia sasa si niko na miti. Hata msikuja kunichukua. Nitajipeleka mimi mwenyewe. Si nikupanda gari hapo nitaambia watchman niwekee kwa gari. Kufika pale nitaambia watu wa bodaboda waniwekea kwa gari ya kukuja nyumbani. Bas ni hivyo tu. Wewe utaningoja pale kwa barabara ya kwetu ndio unipeleke nyumbani. Hivyo ndivyo nilirudi. Tuliendelea hivyo, nikakuja nikapona. Nastukia huyo kazini yangu anakuja usiku, anakuja asubuhi saa 12. Naye bibi ashaamuka. Ile nyumba tulikuwa tumekomboa, mlango iko hapa. Hii ni bedroom. Unaona? Kwa hivyo mlango utaingilia hapa ndio kuje bedroom. Lakini unaweza zunguka hivi ndio hapa ni jikoni. Walikuwa wanafanyia sherehe ona. Sawa?
Jikoni.
Hapa jikoni. Juu siwezi toka kutoka hapa mpaka hapa kwa mlango na ninatembea na zile miti. Watasikia. Nilitendelea na mateso hiyo kwa mwaka mmoja. Ndio siku moja nikakuja hapa Jaipur, nikapewa
Mguu wa bandia.
mguu wa bandia. Sasa
Na nikuulize Simon, kama ulikuwa unajua hayo yote, mbona ulikuwa unaishi? Na ulijuaje kwamba kweli hawa wawili wana mahusiano?
nilikuwa najua una hata tuwe na mahusiano saa hii na wewe, lazima utajua ile mchezo vile tunaangaliana na wewe, vile mnaangaliana kila mahali. Nikitaka juu mimi siwezi unaenda mazishi pahali fulani, tutaenda na fulani. Haizi tafuta mwanaume mwanamke mwingine wa kumpeleka, labda aite yule mwanaume. Mara kitu kuna kibarua alikuwa ni mtu wa vibarua wakulima. Kibarua kipatikana wako kitu mahali pamoja wanalima. Sasa ungekosa kujua. Naona wakati wa mbele nilikuwa naona huyu ni mtu wa kunisaidia.
Lakini nilikuwa naona. Sasa kulifika pahali nikakuja nikaanza kujenga nyumba ya kuku. Kuna mtu alinisaidia na kuku 10, vifaranga wadogo. Akanisaidia ni vifaranga 15 akaninunulia. Nikaanza kuzijengea mahali pa kufanya nini. Sasa hiyo si nimepewa mguu, lakini sijui inatembea namna gani. Hiyo mguu sijui vile inaigizwa hata kutembea nini. Nilipewa mguu tarehe 22. Kwa hivyo na mimi ndio niwapata tarehe 2. Kwa hivyo nilikuwa nimemaliza na mguu siku 10 peke yake.
Hiyo mguu mpya.
Hiyo mguu mpya ndio niliwapata. Ilikuwa hivi. Watoto wangu walikuwa wanaenda kuni. Najua tungepika na kuni. Haya ndio hawa watoto wanaenda kuni, wanakuja kuitwa na wa majirani. Akamwambia, wewe unaona mama yako ameingia kwa niko yako, wacha tufanye nini? Umalize kazi yako ndio awapate tumeenda ku. Nikawapatia dakika ngapi? 15. Juu si bali, ni kama kutoka hapa mpaka pale kwa barabara.
So ni kitu ambacho wewe mwenyewe ulikuwa unajua lakini haujawahi wauliza.
Sijai wauliza, lakini nilikuwa naongea na Mungu wangu. Namwambia Mungu, siku moja unifungulie hii wingu. Sasa nikaenda mpaka pale nyumbani, pale kwa niko yake ya aliko ya watoto. Na ni mahali sisi pale nilikuwa nazoea kwenda, na nyumba sinajua pale amekomboa. Kwenda nilikuta amefuga na ndani. Nikapigia bibi simu. Simu ikalia, lakini akaisikia ikilia na akasikia nimeguza mlango, akazima simu. Huyo naye kazini yangu akasikia naye akazima simu. Sasa Lulu hapo nitakuja tu na hii meza yako tu, usijali. Hiyo plot iko hivi. Hii ni barabara imepanda, iko pande sasa hiyo. Hiyo ni barabara imepanda hivi, na hii ni barabara imepanda hivi. Hii ndio plot hapa. Imejengwa hapa, lakini imejengwa upande moja hivi. Kwa hivyo upande huu mwingine haijajengwa. Umenielewa? Na hii imegusa plot hivi barabara. Lakini kwa hii plot yako mwisho hapa, hii imejengwa mpaka hapa kwa barabara. Na nimewaita pale wamekataa kuitika. Na sasa wako katika hizi, kwa hizi nyumba moja hizi, na nimeambiwa na watoto wako kwa hizo na ile kitu ni kile nakuaga naambiaga Mungu unisaidie nipa. Kwanza nilikuja si unaona hii plot iko na ukuta hapa. Nikuja nikakaa hapa kwa ukuta. Wakafanya kazi sawa, wakafanya kazi sawa, wakamaliza.
Ukiwasikia?
Siwasikii. Lakini si unaona niko kwa ukuta hapa na nyumba iko mbali na kutoka hapa. Wakati alimaliza si jamaa akatoka. Ndio angalie, unaona hii ni barabara, angalie mwenye yako kwa hii barabara na angalie mwenye yako kwa hii barabara asionekane. Lakini wakati alifungua mlango hivi, si mimi nasikia. Nikatokezea. Alikuwa anauliza hichi imumeze. Lulu niliingia kwa nyumba hiyo yake. Nilikuwa na biago, nikuta bibi yangu akiwa uchi akivaa nguo. Hapo
Uliingia straight.
Niliingia straight. Na ile mguu sijui. Tukienda kupigana na yeye, mguu ikachomoka. Na ni mtu alienda kutafutia watoto. Mimi nikabaki hivi. Akatoroka na wakatoroka wote wawili. Nimwachia mpaka ule mtoto. Ule mtoto na ule nini na yeye wametoroka, wameenda naye, wakaenda mahali panaitwa Nilikiangara.
Ulivyoona Simon ulihisi aje? Because ni kitu ambacho umekuwa ukifikiria, ukidhania hawa kweli lazima wana 1 2 3.
Lulu, hakuna kitu kibaya kama mtu unamwamini, unampenda, umemwaminia maisha yako, hakuna siri yako yoyote ambaye hajui. Hata huwezi kuwa na shilingi 5 hivi umfiche ati niko na shilingi 5.
Siri zako zote yanajua. Alafu umemkuta na unamwambia, ulikuwa unamwambiaga na anakana, sasa umempata. Ni uchungu sana. Ni chungu sana. Alafu ile kitu unalia wale watoto. Sasa tuendelee tu. Mungu
Hakusema kitu chochote.
ni kutoroka, walitoroka. Akaenda, alikuwa nimetengeneza pesa wiki hiyo. Najua sasa mimi siwezi kukimbia, akakimbia kwa nyumba. Kuna pale tulikuwa tunaweka kwa jacket pesa. Akachukua 5,000, alinipakisia shilingi 10 peke yake. Watoto 5, shilingi 10 pamoja na mimi. Sio hata watoto mmoja hako kuweko. Watoto 5, shilingi 10 na mimi. Ndio nikaenda
Unasema kwamba mulipigana
nijaribu kupigana na mpaka na huyo kazini yangu, yeye tujaribu kumpiga, mimi singeweza.
kazini yako.
Juu ile mguu sijui kutembea naye. Sio kama saa hii. Saa hii naweza kukushika hata angalau inaniumiza. Naweza kukushika, naweza kukufungilia pahali hivi na nikushike. Lakini ile ni kunini, unashika miti unaanguka naye. Unaanguka tu. Walienda na huyo kazini yangu alikuwa amelea kadume, akauza 10,000, akatorokea na ile kiangari. Wakaenda siku 21.
Kazi nakuwa na bibi.
Bibi yake alimtupa juu ya huyu.
Wakapotea siku 21.
Kapotea siku 21. Na saa ingine tukiongea tusilaumiage mambo zingine, na najua naongeza mamilioni ya watu. Wakati pasta anakuja kuambia mtu mrudiane, anafikiria mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Mimi nililetewa yeye na pasta
Baada ya siku 21.
baada ya siku 21. Rudisha bibi yako ili hata kitu wewe huonagi. Pasta anaigiza anasema wewe huoni. Wewe ni kuambia unaambia na watu. Na ni kitu na mimi niliona na macho yangu.
Na wewe uliona.
Sasa kama ni ugonjwa angekuwa ananiletea angeniletea. Lakini na mimi nilikuwa nimeamua maishani nimefika hapo.
Tushikilie hapo Simon. Na mtazamaji, tunapumzika kidogo. Simon anasema kwamba bibi alipotea kwa muda wa siku 21, akirudi amerudi na pasta. Wanaambiwa kwamba warudiane, lakini je, waliweza kurudiana? Ni baada ya muda usio mrefu.